Shikilia kwamba haina matatizo ya kifedha kama inavyodaiwa. Mwenyekiti wa bodi Daktari Barclay Onyambu na mkurugenzi mkuu Felix Osano pamoja na maafisa wengine wa hospitali hiyo wamesema taasisi hiyo iko thabiti na inafanya kazi kikamilifu.
Bodi ya hospitali hii ya Nairobi inashikilia kwamba haina matatizo ya kifedha kama inavyodaiwa. Bodi hii imetambua changamoto za kifedha zinazotokana na maamuzi ya bodi ya awali, ikiwemo miradi ya miundombinu iliyositishwa mwaka 2018 ambayo ilisababisha tuzo za shilingi milioni 800 kwa wakandarasi pamoja na malipo kwa wafanyakazi waliotimuliwa.
We've paid 230 million to our vendors and suppliers and service providers since the year started. In terms of our staff salaries and doctors' payments, we are fully up to date with no outstanding balances.
Rais William Ruto tayari amesema hatakubali hospitali hii kuporomoka kutokana na matatizo ya kifedha.
There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters.
Wanachama wa bodi ya hospitali hiyo wamekanusha vikali madai kuhusu kupotea kwa shilingi bilioni 9.1 au kwamba taasisi hiyo imepata hasara ya shilingi bilioni 3 au mkopo wa shilingi bilioni 4.2, wakieleza takwimu hizo kuwa za kupotosha. Wamesema katika mwaka wa kifedha 2025 mapato yalikuwa shilingi bilioni 11.8. Aidha, wamesema hospitali inadai shilingi bilioni 2.4 kutoka kwa taasisi mbalimbali ikiwemo mifumo ya afya ya umma kama mamlaka ya afya ya jamii SHA.
It's misleading that there is a 9.1 billion shillings that is lost. This is not factual. The widely cited 9.1 billion shillings does not exist. It's not a figure. It's not there.
Bodi ya hospitali pia imesema kuwa kundi la madaktari waliokutana na Rais William Ruto hawakuwakilisha hospitali hiyo. Wamesema wanachama watano waliokutana na Rais Ruto hawakufuata taratibu sahihi.
What we only did was he took that we are serious people, and he actually took us that we are people who are passionate for the goodness of the hospital.
The views that they expressed were biased and not representative of the prevailing situation of the hospital.
Bodi imesema inashirikiana na idara za uchunguzi na imesisitiza kuwa hakuna haja ya kukamatwa kwa wanachama wa bodi hiyo, ikisema wanachama hawana cha kuficha.